Unajua jana kwa mara ya kwanza baada ya miaka 9 United anashinda Anfield, si ndio?
Ya kabisa.
Na jana pia kwa mara ya kwanza Liverpool anapoteza michezo minne mfululizo tangu mwaka 2014, si ndio? Na ni jana pia kwa mara ya kwanza Ruben Amorim anapata ushindi kwenye michezo miwili ya Premier League
Mfululizo.
Mfululizo.
Tangu amejiunga na timu, si ndio? Kwa hiyo unaona namna ambavyo ilikuwa, lakini ni mechi ambayo of course hawa ni rivals, si ndio?
Yeah.
Na mechi ya rivals ama mechi ya derby unategemea kabisa hata kama timu ni mbovu kiasi gani, lazima kunakuwa na ushindani ambao unaonyeshwa, si ndio? Jana kwa asilimia kubwa sana Man U ni kama walikuwa na mpango mzuri ambao ungeweza kuwasaidia au kuweza kushinda, si ndio? Ukilinganisha pia Liverpool haijacheza vizuri kwenye mechi nne za nyuma, imepoteza. Kwa hiyo waliona pia kama wakienda basi wanaweza kupata chochote, na ndio kitu ambacho kimeenda kutokea jana, goli la mapema la Bryan Mbeumo, and then wanakuwa na mpango mzuri sana wa kuzuia. Nazungumzia 4-4-2 ambayo ilikuwepo karibu karibu sana. Kwa hiyo Liverpool kuna muda alikuwa anapata shida sana kuweza kuwafungua United, lakini kitu ambacho nilikipenda mimi na nimeanza kukiona kinaweza kikaja kuwa na impact baadaye kwa upande wa United ni ile partnership ambayo imetengenezwa kati ya Bryan Mbeumo na Amad Diallo kwenye ule upande wa kulia. Unajua Diallo amekuwa akitumika as a wingback, lakini kuna connection ambayo ameitengeneza na Mbeumo na ina effect kwa wapinzani na haijaanza jana. Hata kwenye mchezo dhidi ya Sunderland pia niliona na imekuwa na huu mwendelezo. Angalia jana ni kama Diallo tayari ameshaanza kujua movement za